Wewe kazi yako kubwa ni kulima, lakini pia ni mfanyabiashara. Unapozungumzia biashara, ni biashara zipi labda?
Unapozungumzia biashara, mi nauza nguo.
Unauza nguo, una duka yani?
Mm. Nauza nakata belo, balo, yani mtumba, yes.
Nguo za mitumba. Ah,
Namba moja.
maeneo gani?
Maeneo ya Mbagala.
Maeneo ya Mbagala.
Mm.
Labda kwa nini umeamua kujichanganya kote huko? Kwenye uimbaji upo, kwenye kulima kupo, ukifika msimu wa kulima unaenda kwenye kulima, ukimaliza kulima unarudi kwenye biashara za nguo, unafungua mzigo wa mtumba. Ni nini hasa? Na wewe bado ni kijana mdogo, nini bidii yote hiyo?
Yaani Yesu akikuokoa, anakupa ufahamu mkubwa.
Eh,
Kwa sababu Yesu akikuokoa hakuachi tena kama ulivyokuwa zamani, labda unakuwa ni hauna ufahamu, lakini akikuokoa Yesu anakupa vitu vya kufanya ili umtumikie vizuri sana Yesu.
kuwa kama ulivyo. Mm. Mm.
Sio akuokoe Yesu afu akuache unalialia, hawezi kufanya hivyo Yesu.
Vijana wengi wamekuwa na dhana moja tu kwamba jicho lake linaangalia pale pameandikwa 99.3, amemaliza. Wewe una macho kama matatu, naweza nikasema la kwanza kwenye uimbaji, la pili kwenye kilimo, la tatu kwenye eneo ambalo unaweka mitumba yako hapo, unafanya biashara na unauza.
Mm.
Eh? Kuna kijana ambaye mpaka sasa hivi anaendelea kumlaumu baba yake kwamba hakunisomesha, anamlaumu wazazi wake kwamba hawajasapoti kwamba yeye kufikia hatua fulani, ndio maana maisha yake yako hivyo.
Mm. Mm.
Hebu zungumza na kijana ambaye anakusikiliza, au pia ni mwimbaji, matokeo yake anategemea kila siku, anadhani kwamba kupitia uimbaji ndo atatoka au kupitia uimbaji ndo atafanikiwa kimaisha.
Mm. Mm. Yaani nataka hilo zoezi la kusema ukiimba ndio upate pesa, kwanza inatakiwa lisiwepo, alifute.
Mm. Mhm.
Ila naamini ukimtumikia Mungu anaweza kukuinua akakubariki kitofauti.
Mm.
Unaweza kumtumikia Mungu usipate pesa, nikafanya biashara nikawa tajiri, nikawa na pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anabaki kutumikiwa kwa kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele, na kazi ya mikono yetu atabariki.
Mhm.
Hata kwenye uimbaji anaweza kubariki, lakini hauwezi kumforce nibariki, niwe na hela, niwe na maisha mazuri kupitia nyimbo. Kama wakati bado hakubarikiwa, utafanyaje?
Mm. Kwenye laini, halo halo,
Halo, vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa ni Praise Power Radio. Una swali?
Nilikuwa uniombee.
Mbona umecheka kwanza alafu kachoka?
Eh?
Tukuombee nini? Unataka uombewe nini?
Halo.
Unataka uombewe kitu gani?
Nasema nilikuwa naomba uniombee mtumishi.
Unataka uombewe nini?
Halo.
Nakuuliza unataka uombewe kitu gani?
Eh, unaniuliza?
Unataka uombewe, una shida ipi?
Halo.
Haya, weka basi vizuri mawasiliano yako utaombewa. Lakini karibu kanisani Mlima Moto, Mikocheni B Assemblies of God. Nirudi kwako Alfa bado.
Mm.
Kama kijana unanipa mwamko fulani kwamba badala ya kuishi kutegemea kitu kimoja, pia kuna fursa kwenye kitu kingine cha pili.
Mm.
Biashara ya mtumba ya kuuza, biashara ya kufungua balo, eh?
Baro au bero.
Balo belo. Belo. Ulianza lini?
Na miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3. Niambie siri iliyoko kwenye nguo za mitumba, biashara ya nguo za mitumba.
Ujue kila kazi na changamoto.
Mm.
Mtumba unafungwa ujui uko vipi, lakini kuna gredi za mtumba.
Mhm.
Kuna namba 1, namba 2, namba 3.
Mhm.
Namba 1 ni nguo nzuri ambazo mpya, zinakuwa mara nyingi ni mpya.
Mm. Zile mpya mpya. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukizitoa mule ni mpya, kwa hiyo unaweza unafurahia tena faida unapata.
Kwa faida inakuwa kubwa zaidi.
Lakini ukitoa mbaya utaweza kupata hasara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hizo, lakini kwa uzoefu wa miaka 3 ninajua nikiweka tu hapo nguo nikinunua hii, najua nitapata chochote kitu.
Ulianza kwa kutembeza nguo au ulianza kwa kununua hiyo hiyo belo sijubea?
Nilianza kuzungusha nguo,
Kwa kuzungusha kwa hostel huko kwa wanafunzi au mitaani?
wanafunzi mitaani, Mwenge.
Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku nikaanza tena kukata, umeona?
Ukawa unachukua nusu. Alafu.
Nikaanza kukata, nikaanza.